TV.
Tatizo nini?
Sasa leo kwani hatuangalii vipindi?
Kwani leo tuangalie vipindi? TV ya kwako ya kwangu? Hii TV mimi ni ya kwangu. Kwa hiyo nina mamlaka nayo kufanya lolote lile ninalojisikia kwa sababu TV ni ya kwangu. Unamkodolea nani mimacho hapa tafikiri mjusi amebana na mlango?
Mume wangu, hili au una jingine?
Nalo. Nalo jingine ndio nalo. Unasemaje? Acha bwana, unakalia remote.
Niambie hilo jingine. Lipi mume wangu?
Ujui? Ni huo uvaaji wako. Huo uvaaji wako uone? Eh? Huo uvaaji wako ni wa kabila gani hasa? Ni nani uliyemuona amevaa uvaaji wa staili yako kama sio kutaka sifa ni kitu gani? Haya sema. Unanitingishia kichwa mimi, si ndio? Kwa hiyo unatikisa kichwa kwa haya ninayokuambia ama kitu gani? Sasa kipi kikusikitishacho hapa?
Hayanisikitishi wala hayanifurahishi mume wangu. Ila tunataka unieleze jambo moja tu.
Sio jambo moja. Nitakueleza hata 100. Nini jambo moja?
Mimi sina shida hivyo 100. Niambie chochote kitu kimoja tu, mimi nielewe kosa langu mimi nini.
Kosa unalo kubwa sana. Tena kwa kosa ambalo umenifanyia mimi, kwa mila za kwetu natakiwa nikupiga hata dakika moja kisha nikurejee. Kwa sababu wewe ni mke wa mtu, unatakiwa ujielewe.
Najielewa mume wangu. Na hilo nalielewa sana kama mimi ni mke wa mtu. Tena nakuheshimu sana. Lakini mimi bado hujaniambia. Nataka uniambie hasa kosa la huu uvaaji wangu ni nini?
Kosa lako ni kulegeza hiyo kanga yako ili ipate kuanguka, sio? Unaivaa kanga eti unaivalia hapa, umeilegeza kabisa ili watu waweze kuiona matiti yako.
Hayo matusi.
Eh? Ah, soma tu, tunakwambia ukweli. Na kosa jingine ni hili taulo. Unalikaza, umelikaza ili kila mtu aweze kuona upana wa kiuno chako na unene wa mapaja yako. Jitetee sasa.
Unanitusi mume wangu. Unanitusi kimti. Hii nguo kweli nimeiregeza mimi nguo. Imeregea hii? Kweli? Eh? Imeregea kweli? Imeregea hii? Eh, mume wangu imeregea. Ingeregea singeanguka hii.
Wewe uigusu unaipapasa hiyo.
Kwa hiyo nataka nivute ili ichanike.
Ikichanika shauri lako. Ukiichana tu mimi sihusiki, shauri lako. Na hilo taulo linafanya nini hapo kiunoni? Linafanya nini hapo kiunoni taulo lako hilo? Taulo linavaliwa hivyo?
Kimti.
Alafu sikia, nimeshakukataza swala la kuniita mimi kimti. Mimi ni mumeo, unahitajika uniheshimu. Tafadhali, mimi usiniite kimti.
Mume wangu nataka nilivae wapi kichwani? Eh?
Umeshaanza majibu yako fedhuli eh? Tafadhali. Naomba usinijibu kijeuri. Nijibu vile inavyohitajika kujibiwa kama nikiwa mumeo wa ndoa. Usinijibu kijeuri. Tausi, unaletea jeuri mimi?
Hamna, mimi sikuletei mzaha. Na sina sababu ya kukuletea mzaha mume wangu. Kwa nini nikuletee mzaha? Ila nauliza, ya wewe umeniuliza na mimi nakujibu, ulitaka nilivalie wapi?
Kwani hilo taulo ungesema ulivae hapo juu ya kifua, ungekuwa upendezi? Eh? Si ungependeza vizuri tu.
Tatizo sikufunga tu taulo mume wangu. Haya, funga.
Umeona? Hii kweli ni sheria hii? Eh? Hii ni sheria kweli kwa mke wa mtu unavaa hivi unatembea utupu huko nje kweli jamani, ni sheria mke wa mtu umeolewa. Unavunja sheria ya ndoa.
Mume wangu, sheria ni ipi? Eh? Nimevaa kiunoni umeniambia niliondoe kiunoni. Nimevaa kifuani bado unaniambia sio sheria. Sheria ni ipi mume wangu? Mbona uko hivi leo jamani?
Nikoje? Yaani mke wa mtu unasubutu kutembea ua mzima hivi. Ua mzima. Maana yake ni nini? Ili watu wote uko nje wakuone. Ili watu wote uko nje wakuone, si ndio Tausi? Na anasemaje? Ili swala hili lazima nitafute mashahidi kwa sababu kuna leo, kuna kesho na kuna kesho kutwa. Lazima nitafute mashahidi.
Sawa, mashahidi unawaita waje kufanya nini humu ndani? Eh? Kwa hiyo waje kuniangalia mimi kwamba sina nguo ya ndani, si ndio? Sijavaa nguo ya ndani. Si ndio mume wangu?
Sasa wewe unaenda kukoga, unatumia masaa kibao kwenye kukoga. Mimi nina wasiwasi kwanza, ulikuwa na nani huko chooni?
Mume wangu, mimi ni mwanamke. Siwezi tu kuingia msalani na kutoka. Lazima nijisafishe. Na kona nyingi za kujisafisha.
Ulikuwa na nani? Usikute ulikuwa na mtu, haiwezekani ukae masaa yote hayo.
Sasa huko unafika mbali. Mimi nakuheshimu sana mume wangu. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Naomba usinivunjie heshima yangu. Na nataka ujue mimi ni mke wako, mimi sio awara. Kwani lakini unanifanyia hivi? Eh, kwani unanifanyia hivi lakini?
Haiwezekani mke wa mtu ukoge muda mrefu kiasi hicho na katu unajua ndani umemwacha mwanaume, na huyo mwanaume anahitajika anywe chai, apate kifungua kinywa ili niende katika shughuli zangu. Mpaka saizi mimi sijafungua kinywa chochote. Nitengee chai ninywe niondoke mimi. La mtu ukioa mwanamke ukaa anakuheshimu nidhamu zote. Niweke chai bwana wewe. Mambo yako ajabu ajabu tu. Baraka tu kutaka kumfaidisha kila jirani ajue mimi ninachokipata kipi. Kunifanyia tu makusudi. Na kaza kaza tu taulo.
Ukisikia gubu ndio hilo. Yaani kila kitu kwake kibaya. Ndio shilingi ngapi kama hivi? Mwenzangu kwa bwana huyu. Kaka. Samahani kaka. Ndiyo kakaangu, nakuomba mara moja, samahani lakini. Samahani kakaangu, kama nakufananisha sio Yusuf.
My God. Tausi.
Shoga yangu. Naenda.
Haya mpenzi, basi saa baadaye basi uje tumalizie.
Tutawasiliana.
Za siku.
Basi unavyopita hivi, kasa ukawa kama namfananisha. Jamani, kama ungu tu nimetoka kufua. Nataka ningie chumbani kasema huyu rafiki yangu akaniita. Basi nimekuja kukaa hapa. Kaka ndo nakuona, kumbe kila kitu kina sababu jamani. Mwenzangu mbio mbio wapi?
Mwenzangu naelekea mjini. Si unajua tena mishemishi.
Umerudi lini kakaangu?
Yaani mimi hapa nilipo na wiki hizi na wiki tatu. Tena juzi tu nilimuuliza mama, kumbe unakaa hapa?
Ni kweli naishi hapa hapa ndugu yangu. Na ndio umerudi moja kwa moja au utaondoka tena?
Ah, usinitanie moja kwa moja mimi nirudi hapa. Hivi hapa ninavyokuambia mwezi ujao mimi maneno mbele.
Ila sio siri Yusuf. Umenawiri, Sauzi umekupenda. Haya, wifi yangu wa jambo.
Ah, yani viko fresh tu lakini mimi bana bado.
Umeanza Yusuf.
Nini?
Hujaacha tu mambo yako. Sasa wewe unangoja nini? Au unataka uje kuoa uzeni? Hapana, kitu kingine. Ndugu yangu shiti umefanana mpaka utaka wewe uelekeane kabisa na wale wa kaburu, rangi yako ulivyokuwa kaka, umewiva.
Mume wangu tena na Yusuf. Tumesoma wote, ni kama kaka yangu. Yusuf, kutana na Kimti, mume wangu.
Ah, nafurahi sana kumfahamu shemeji yangu. Habari yako shemeji? Tausi, kuna tatizo?
Ndio kuna tatizo.
Kuna tatizo gani?
Ukaka gani wa kutafutana na tochi? Ukaka huu, ukaka wa mashaka mashaka hapa nyumbani kwangu mimi siutaki.
Si maneno gani ya mume wangu unaongea?
Usinizingue. Kwenu wote mlivyozaliwa najua mko hao watatu, afu wote wa kike. Ukaka gani wa kimashaka mashaka huu hapa? Alafu mpokopo hapo wote mlikuwa mnaongea habari zenu. Unaona mimi ukastuka mkabadilisha topic. Mlikuwa mnaongea topic gani mwanzoni?
Tausi, mumeo ana matatizo. Ni bora kama kuna matatizo mkae muyamalize, lakini mimi sitaki kuwa sehemu ya hayo matatizo. Sawa?
Unasemaje?
Ndio, mimi sitaki kuwa sehemu ya hayo matatizo.
Unasemaje wewe? Wewe unasemaje?
Hebu niachie wewe, umevurugwa nini wewe?
Mimi nimevurugwa.
Wewe umevurugwa wewe, mimi nakwambia.
Mimi nimevurugwa. Mimi nimevurugwa.
Hebu niachie mimi wewe.
Wewe, Kimti.
Una bahati yako shenzi wewe.
Kimti. Si unafanya nini jamani?
Unajua wewe nimekuheshimu sana wewe.
Unasemaje? Nipishe nikamfundisha adabu. Nipishe. Nipishe bwana.
Bahati yako wewe ni dada yangu. Lakini kwa ulichonifanyia I'm very sorry for you.
I don't care.
Mimi nakwambia.
Mimi I don't care. Niache. Wewe unasemaje?
Kimti.
Unasemaje wewe? Niache. Unasemaje?
Tausi, kama mume mwenyewe kuwa ni mpumbavu kiasi hiki, umelamba garasa. Hakuna kitu hapo.
Unasemaje?
Nakwambia ndio.
Nipishe Tausi. Tausi nipishe. Tausi. Tausi. Ah!
Siku umepatwa na nini mume wangu? Mimi yule ni kama kakaangu tu.
Wewe usinichanganye muongo, yule ni bwana wako. Unataka kuja kutoka bwana wako hapa nyumbani kwangu? Sitaki ujinga hapa nyumbani kwangu hata kidogo. Alafu sikia, mimi sio kufanywa, sio kuchukuliwa poa kabisa yani. Hata kidogo, mimi sio level ya hiyo ya kufikiria wewe. Na huyu yule kule aliko vile vile ameipata pata fresh. Walau kidogo nimefarijika, najiona mwanaume. Nimeitetea ndoa yangu.
Mume wangu umefarijika kwa ulichokifanya.
Haswa
Kunidhalilisha tu mimi nione muuni, kunitia aibu. Kwa hiyo mimi nionekane muuni nimeleta wanaume mpaka nyumba yetu.
mimi sijali na sijakutia aibu yoyote kwa sababu mimi kwenu mlikozaliwa wote mimi nawajua. Sawa eh? Mimi sijali, mimi ni mswazi wa Uswahilini mwenyewe. Tia mambo yako ajabu ajabu, unaleta mabwana zako nyumbani hapa afu unataka kuleta mambo yako ajabu ajabu. Na yoyote atakayekuja napiga. Kwenu nawajua wote mliozaliwa nyinyi. Wewe usinifanye mimi mjinga ukanifanya mimi bwege. Tausi. Tausi.
Mume wangu. Nakusikiliza.
Vipande viwili vya nyama vimeenda wapi?
Sasa mimi
Mchana tumekula vipande 8 vilibaki. Nyama zilibaki 8 Tausi. Sasa hivi vili vya vipo vimekwenda wapi?
Sasa mimi nitajuaje mbili zimekwenda wapi?
Kwani humu ndani mimi tunaishi wangapi?
Wawili.
Tunaishi mimi na wewe, si ndio?
Ndio.
Sasa kama unajua tunaishi wawili, hizi nyama mbili ziende wapi?
Mimi najua tu kupika, najua kupakua na kula basi. Mimi sijui kuhesabu nyama, sijafundishwa hivyo kwetu mimi.
Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hivi humu ndani kuna mizimu inakula nyama, si ndio?
Mume wangu, sasa unapayuka ili iweje? Kwa hiyo unaongea sauti ya juu ili watu wajue mimi mlafi. Wanyama nimekula nyama. Hiyo tabia ya kuhesabu nyama tumeanza lini?
Sikia nikwambie Tausi. Wewe ni mke wangu. Kwa hiyo lazima ufuate kile kilichokuwa chini ya amri yangu. Unalijua hilo?
Nimekuelewa.
Kwamba ni lazima ufuate kile ambacho mimi nakiamrisha ama kile ambacho mimi nakisema. Tumeelewana sawa sawa?
Tumeelewana.
Na kama umenielewa, naomba hii tabia isijirudie tena. Sawa? Wewe tayari ushaanza kukuona muda sana. Umekwishaanza kufanya ufujaji wa vyakula humu ndani. Sipendi. Unafuja fuja sana vyakula. Na kitu kingine kwamba huruhusiwi kufanya kitu chochote pasipokuwa na kauli yangu mimi. Tumeelewana? Sawa?
Bwana, kwani tuko na hasara kama unalosema wewe mwalimu, basi mimi nirudie mwanafunzi. Sisha kwamba mume wangu nimekuelewa.
Kama umenielewa basi sawa. Ajabu ajabu. Utakuleta mambo sana. Mtu anasiala na nyama ya kuku. Utakuletea masala na nyama ya kuku. Unadokoa nyama ya kuku. Hata masala na nyama ya kuku. Unatafuta nini kwenye kabati asubuhi asubuhi yote hii?
Utafuta kibiriti.
Kibiti cha nini? Kwa nini siku hizi unavuta sigara?
Nataka niwashe moto. Kwani wewe hutaki kunywa chai? Au huogi leo?
Wewe mwanamke umeanza visa sana. Yaani wewe umeanza visa mapema, hatujamaliza hata mwaka. Wenzio wanafanya visa hawakuanza kwa haraka kama hivyo.
Hivi ni kweli mume wangu? Mimi na visa? Mimi nimeanza visa kweli? Hivyo visa nimevianzia wapi? Na nataka uviseme ni visa gani ambavyo mimi nakufanyia humo ndani. Sio visa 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 tu. Nataka uviseme visa gani?
Wewe mwanamke una matatizo sana. Hivi ni nani aliyekuruhusu utoke kwenye kitanda wahi kuamka kabla yangu? Ni nani? Ndivyo kufundishwa kwenu?
Na nani?
Mimi nitajuaje?
Sikiliza nikwambie mwanaume. Mtu anapokuheshimu unapaswa kumheshimu. Umenielewa eh? Kama unashindwa wewe kujiheshimu, usimdharau mtu mwingine. Sijawahi kuvunja heshima hata siku moja. Wewe mimi nakuona ni mume wangu. Lakini mimi kwa nini unapenda kunifananisha? Unaona na mfano wa mwanamke, unaona mimi kuwa mimi ni mke? Si ndio? Sasa sikiliza. Matusi yako ya rejareja kwenu na familia yenu kama hawajakufunza vizuri. Mimi nimekuja hapa kwako, niko na akili zangu timamu na elimu yangu timamu. Najua ratiba zangu, najua matunzo yangu kwa mume. Ila naona wewe unataka kunitia ila. Wewe unataka kunifanya mimi nionekane si mwanamke naijali ndoa yangu, si mwanamke naijali mwanamume. Umenielewa vizuri? Usinifanye subira ikanishinda. Nimekuvumilia sana. Tena sana. Lakini kunakoelekea naelekea kushindwa.
Akiba maneno. Ukome kunitukania ndugu zangu, sitaki.
Rudi kitandani.
Gombana na mimi. Umeelewa? Malizana na mimi. Usiwaingize ndugu zangu. Wamekufanya nini ndugu zangu?
Rudi kitandani hapa.
Nije kufanya nini?
Sumona?
Eh?
Mimi ni mme, wewe ni mke. Unatakiwa utii amri yangu, sio kuniuliza kwamba uje ufanye nini.
Hilo nalitambua.
Kama ushatambua ndo uje hapa, mimi ndo nitaelewa unatakiwa ufanye nini.
Siwezi naumwa.
Unaumwa nini?
Niko kwenye siku zangu.
Umeona? Umeona? Nikikwambia una visa ya mwanamke, unaletea matatizo, unaletea mimi ubishi. Umeona? He. Ni siku gani ambazo zinakuuma?
Babu, kama mpaka huo umri uliofika hujui mwanamke akiwa kwenye siku zake ni nini, basi inatosha. Ni dhahiri unaeleweka wewe ni mwanamume wa aina gani. Ni dhahiri unaonekana wewe hauko sawa sawa. Unanielewa vizuri eh? Kwa sababu mwanaume anapoambiwa na mwanamke niko kwenye siku anakuwa anaelewa. Na kingine tuache zogo. Mwanamume unaongea sana peleche peleche, kwa nini? Eh? Mwenzako bado wengine wamelala. Wewe unaongea tukikucha wewe tu na mimi. Kwani si ndo watu tu humu ndani? Eh? Au wengine sio watu? Mbona watu kila mtu ana mke wake humu ndani? Mbona unaongea taratibu wanasikilizana ndani? Kuna mtu hata mmoja tushia kumsikia sauti yake anagombana na mkewe. Punguza ila, punguza gubu. Mwanaume hatakiwi kuwa hivyo. Kwani unanyima raha?
Umeona? Wewe ndo unataka ulianzisha hilo zogo. Na nikwambia umebadilika unakuwa unabisha. Na nikwambia una matatizo unabisha. Umeona sasa? Sasa mimi nitaamini vipi?
Unasemaje?
Nitaamini vipi kama unaumwa?
Kwa hiyo unataka nifanye nini? Na kama ulikuwa muamini, kwa nini unamuoa mwanamke ambaye huna imani naye? Kwa nini ulinioa kama huniamini?
Na mimi nitaamini vipi kwa maneno?
Haya. Kwa hiyo unachotaka wewe kuamini, unataka kuamini vipi?
Ikiwezekana nataka nishike.
Lo.
Nishike kabisa.
Yasini. Kwa hiyo nikufunulie kabisa? Eh? Na mikono ushike. Unichungulie. Umerogwa. Au unataka uite na jirani zako pia kuhakikisha? Maana uchelewi kusema unaita watu waje kuhakikisha.
Hey. Sasa mimi nitajua kama unaumwa na umeanza lini huko kuumwa?
Usiku.
Ah, mimi nilifikiri umeanza kuumwa juzi au jana. Kiukweli ningesemesha kuwa mbaya tayari kwa sababu ingekuwa ishachanganyika changanyika yani. Lakini usiku tu. Ah, haina shida hiyo mke wangu, njoo kidogo tu. Njoo kidogo tu.
Chikisha chikisha kasha dede bure hapo.
Tausi.
Sima.
Tausi, na maana unanidharau.
Anaenda huko.
Tausi.
Nenda.
Tausi. Vipi bwana? Mbona hivyo leo asubuhi asubuhi umekuwa namna hiyo? Kuna nini?
Hakuna jambo, uchovu tu.
Uchovu. Sasa uchovu kwani usipumzike ndani mwanangu? Hmm? Huna zamu ya kufagia. Huna mtoto mdogo ya kufanya usaizi uwe nje. Hmm? Na wala hamna mtoto labda unamwandaa kwenda shule useme kwamba nitamka asubuhi. Sasa kitu gani mwanangu kilichokufanya utoke ndani uje kukaa hapa saa hizi asubuhi?
Wewe acha tu mamangu.
Sasa nitakuacha vipi? Au ndo mmeshakoruzana mwandani na mwenzio? Hmm? Maana nyinyi hata hamwishi kukoruzana, kila siku nyinyi vituko tu.
Biasia. Hata hatujakwaruzana, hamna chochote. Unajua ndani nako kitanda wakati mwingine kinachosha. Nimekuja zangu hapa nje nipunge upepo, nipate na kijua hiki. Kijua kenyewe nakiona kinaondoka.
Haya, kama ni hivyo ni vyema, lakini kama kuna jambo ni heri uliweke wazi mwanangu, ili tujue tutakusaidia vipi, na pia upate njia ya kuifumbua hilo tatizo. Lakini kama utaficha, haya.
Tausi. Tausi.
Si uongee kwa lazima nikutiki nikutazame.
Hivi redio unafanyaga vipi mpaka upate station? Maana nataka nisikize tu taarifa za habari na vitu vingine.
Are you Rudi Dutschke? He just said yes. I mean, he was so naive. He said yes, and the man pulled out a gun and shot him.
Rudi Dutschke was shot 3 times by a 23-year-old house painter called Joseph Bachmann, who shouted, "Filthy communist pig," as he raised the gun. Gretchen Klotz-Dutschke, pregnant with their third child, was at home when a stranger
Binadamu kwa hakika si watu watenda wema, kula watageuka na kuleta uhasama, watajigeuza nyoka, ghafula watakuuma.
Hodi humu ndani. Hodi wenyewe.
Karibu.
Hodi wenyewe. Asante. Mdogo wangu nakusikia unaimba tangu natokea nje huko. Ah, niambie leo una furaha gani humu ndani?
Karibu. Aziza. Kwema?
Kwema. Vipi? Mbona unaniuliza hivyo? Alafu tena kama vile umeshangaa kuniona.
Lazima nishangae dada yangu. Hujawahi kuja kwetu asubuhi hata siku moja. Leo lukwili nitacha kushangaa dada. Na wasiwasi umenipata. Kwema huko nyumbani?
Wala usihofu mdogo wangu, eh?
Ukashtuka.
Hata kama kuna jambo sio kubwa kiasi hicho unachofikiria wewe. Mimi nilijidamka tu mwenyewe asubuhi kwenye mihangaiko yangu ya hapa na pale. Basi nikaona si vyema. Ngoja nipite kwa mdogo wangu nimjulie hali. Au kuna ubaya?
Ah, hakuna ubaya. Karibu dadangu.
Asante.
Maana hapa tena nilikuwa ninaikaika vijimkaa hivi niwashie moto. Nipike chai tu saa tatu fungue kinywa na huyu bwana. Kama kwema, nashukuru maana yote kheri, mbuzi wa bwana kheri, kisu cha bwana kheri na majani ya bwana kheri. Uongo dadangu?
Ndio hivyo hivyo.
Yote.
Yote kheri.
Paka shapa tupike chai hapa.
Tausi.
Fungua kinywa eh.
Vipi yupo?
Nani wakishina?
Wewe na una vituko kila kukicha unambatiza mume wako majina.
Ah. Yupo bibi, hakuna mtu wala matawi kishina nchi yupo, una shida naye?
Ah, ndiyo, na shida naye, nina ujumbe wake hasa nataka nimpe.
Na ujumbe gani? Mbona unatisha ndugu yangu?
Wala usiwe na hofu, wala usitishike mdogo wangu. Wewe twende huko huko ndani utaujua huo ujumbe na utasikia hapo hapo.
Aziza, huo ujumbe unatoka kwa nani? Waheri.
Ah, wewe usijali, twende wote huko ndani utausikia. Twende, tangulia mwenyeji, uniache mimi mgeni nitangulie ndugu yangu.
Mashallah. Ndugu yangu, hiyo surprise hiyo.
Surprise ya nini tena mdogo wangu?
Beyonce. Hiyo imekuwa tena kisengele nyuma hiyo. Dada akawa mdogo, mdogo akawa mtu mzima.
Umeona eh?
Kaka tumbuzu.
Unajiachia mdogo wangu na miguo hii.
Nimejiweka nimewekwa tena kaka tumbuzu tena hapo. Tutumu. Tufanye nini na bwana bouncer? Mimi nitachakuwa bouncer. Usicheki dada, sio mazuri. Bwana ataka hata nivae kizuri, kizuri kwake kibaya.
Eh?
Nisisubutu sikio ngasema tu nimeshinda nyumbani. Nimfurahishe bwana nitie hata skin tight na fulana lo.
Kwa hiyo ndo unazeeka hivyo mdogo wangu.
Tena naweza taka nivua hadharani, bora nivae chumbani tu, akinivua ndani stara yangu mimi na yeye.
Ai.
Sasa kumbe nifanye nini? Si nimetaka kuolewa. Mwana kuyataka mwana kuyapata nitapata na madera kama naenda msibani, kama na mtazi kunenepa tena kuliko mama mbiliki mama. Mwana kuyataka mwana kuyapata.
And until recently was China's Vice Minister for Health. A number of Australian academics are calling for Huang Jiefu to be stripped of the honorary professorship from the University of Sydney, accusing him of being involved in the harvesting of organs from prisoners.
Wasiwasi wa nini mdogo wangu? Au hujapenda tu jamii?
Maria Fiatarone Singh, who's a professor of medicine in Sydney, is part of that campaign.
Huang Jiefu, who was trained as a transplant.
Tumepata mgeni.
Nani?
Aziza amepita kutujulia hali.
Sasa kwani amefikia nje?
Hapana Shem. Nitaingia siku nyingine huko ndani. Mimi nimepita tu mara moja, nimekuja kuwajulia hali, nijue mnaendeleaje basi. Habari za asubuhi.
Nzuri tu za huko utokako.
Hatujambo. Ila mama tu anasumbuliwa na homa, anaumwa umwa.
Mungu atamsaidia. Nini cha zaidi?
Ah, anasumbuliwa na typhoid tu. Ila ameshaanza tiba tangu juzi.
Sema ana shida na huyu bibie, anahitaji kumuona kidogo na mazungumzo naye.
Bibia yupi?
Mkeo Tausi. Na hata somo yake naye pia anaumwa.
Kwa hiyo na huko pia anahitajika mke wangu mimi aende.
Ndio maana yake.
Akafanye nini? Kwa hiyo mke wangu siku hizi amekuwa mganga, si ndio? Haya, anaumwa nini na wewe somo yake?
Ana homa tangu majuzi.
Sasa homa tu ndo anasumbua watu, anataka wakamuone mji mzima. Dawa za homa si ziko kibao tu madukani. Anachokitaka ni nini sasa? Au anataka aende tu mke wangu akamtume hizo dawa, si ndio au?
Ah, mi mshenga tu bwana. Eh? Amri zote ziko kwako bwana mkubwa. Unataka mruhusu mkeo? Hutaki pia usimruhusu. Haya, mimi nakwenda zangu.
Mbona haraka haraka hivyo sana? Mimi naomba uingie humu ndani nikupe kesi za huyu ndugu yako.
Shem, mimi nina haraka. Hayo matatizo yake yote utanieleza siku nyingine nikija, ila leo utanisamehe shemeji yangu. Nina haraka.
Nataka uje nikueleze jinsi anavyonifanyia ili ukawaambie huko kwao.
Mume wangu. Wakati mwingine wewe unasoma alama za nyakati. Kusoma hujui basi hata kitambulisho chako kuonyesha picha ukioni. Huyu mtu mzima mpaka akakujibu hivyo muelewe. Kwani kaja kuhukumu kesi hapa? Unaona bubu? Namsindikiza mgeni. Twende kazi.
3 years as the country's monarch. Her elder son, Willem Alexander, has become the first Dutch king in more than 120 years. The royal family lead a seemingly middle-class lifestyle and are hugely popular.
Sasa waliokuwa ndani wanataka kutoka nje na waliokuwa nje wanataka kuingia ndani.
Ndio mambo kama hayo.
Ndio waingie tena wayaone. Sasa shoga yangu mimi mwenyewe nikivuka tu shughuli sasa hivi.
Haya. Mdogo wangu mimi nataka nikuulize haya. Tausi mdogo wangu, ushamkorofisha mumeo hivyo?
Ah, wewe acha tu. Mamangu Bi Khadija Kopa kaimba. Daziza. Wengine si wanaume, magumegume. Mimi langu ndio hilo liloshindikana.
Nyinyi nanyi mna mambo. Haya. Mnagombania nini sasa hivi?
Basi Daziza chokisa nikikwambia kisa, upuuzi mtupu, basi tu.
Mdogo wangu wewe, mimi nakujua. Nakujua vizuri sana. Wewe mkorofi. Eh? Mumeo hawezi kulalamika tu hivi hivi Tausi. Lazima kuna vituko ushavifanya.
Ile sura nyie inawadanganya. Mimi sio mkorofi. Ukorofi wangu mimi ulikuwa zamani, lakini kwake niliamua kutulia, ila ananitibua mashitani yangu. Sasa hapo anapoyabipu, mimi ndo namuendea hewani. Eti hataki nifunge taulo kiunoni. Eti nikifunga taulo na yani nawaonyesha, nataka kuonyesha watu mapaja yangu na nisifunge kanga hapa kifuani. Yaani nikiifunga nairegeza. Nataka watu wayaone haya matiti yangu. Kwa matiti gani nayo Daziza? Nilipokuwa na matiti Tausi alikuwa wapi? Leo hii tenda kunyonyesha watoto yatima na mtoa roho. Angenikuta saa 6 sasa ingekuwa ananikaba kila siku.
Amna bwana, mume wako hawezi kusema maneno kama hayo Tausi mdogo wangu, unamsingizia.
Humjui, humjui, humjui. Daziza. Nimsingizie mimi nimtake nini? Mpaka ifike mahala ninamsingizia. He, unamjua yule nani kaka Yusuf? Yule mtoto wa Biambiliki. Tunamfahamu vizuri yule?
Yusufu gani?
Bwana.
Huyu huyu Yusufu aliotoka Afrika Kusini?
Huyo huyo Yusuf Msauzi. Kapita kaka wa watu. Si nimemkumbuka. Sio zoea tuko kama family friend. Nimsalimie tuongee bwana, haya hata alipotokea. Pozuka dada. Mwangushia vagi. Asimsulubu kaka wa watu. Kamtimua kama jibu wa koko. Aibu nakwambia Daziza. Hata uso wangu pa kuweka kwa yule kaka nilikuwa sina. Uso mdogo piritoni kubwa.
Kamsulubu nini tena?
Hataki ushemeji wa kumulika na tochi nyumbani kwake. Nina uso.
Makubwa. Hiyo kazi.
Bado hiyo trela. Hiyo trela dada yangu Aziza.
Movie inakuja. Umeona wapi mwanamume anahesabu finyango za nyama dada?
Haya makubwa tena jamani, ya kuhesabiana finyango za nyama.
Madogo yana nafuu. Nimsingizie namtaka nini?
Basi mumeo mwehu.
Hana lolote dadangu. Huyu wewe ana akili zake timamu. Maana anajichetua, tena anajitoa fahamu kweli kweli. Lakini mtu huwezi jua voda Aziza. Pengine ndo mila za kwao.
Hapana. Usitake kuongea mengine na wala asitake kuwatukanisha watu wa kabila la kwao, eh? Japokuwa kweli ni wakorofi, lakini kwa hili yeye ndo atakuwa mkorofi.
Hiyo dadangu Masika, sasa nataka nikupe mafuriko. Nikupe nini?
Mafuriko ndo nayasubiri.
Leo asubuhi aniita tena. Ndo yale ukitaka kuolewa usilale na nguo. Sawa, lakini kwa sababu maalumu. Bwana kama yule ananiambia, haya njoo mke wangu, kamwambia naumwa. Patamu wapo. Unaumwa nini? Nikaambia nimeingia kwenye mambo fulani. Mambo yetu tena Simba na Yanga uwanjani.
Ndio nakupata.
Babu ananiambia ashike. Aone hakikishe nimpe. Nikakataa. Nikakataa. Picha hapo ndo linaanza. Nikakataa. Akaniuliza, imeanza lini? Nikamwambia imeanza usiku. Basi lilivyocheka tena hapo. Kama guruwe limekula shamba la watu la miogo. Mi chifu chifu kunitibua. Ananiambiaje? Hiyo itakuwa haijachanganyika, kumbe umeanza usiku, vimeenda vimerudi, vimeshuka vikapanda.
Hivi mimi nataka niulize kitu kimoja. Uko kwao alipowekwa kule jandoni, ina maana yeye hakufunzwa au ni vitu gani? Hakuwa na kungwi au nini? Kweli kukutamkia maneno kama hayo, eh? Inabidi tumrudishe tena jandoni huyo akafunzwe vizuri. Naona bado, eh? Au katairiwa hospitali ya Mwananyamala.
Aziza naye unanifurahisha, hata jijua mwenye na mangariba wake.
Usiseme anajua mwenyewe, huyo atazoea. Kama ndo tabia yake hii, hata sema mara moja wala mara mbili, ataendelea tena na tena na tena na tena. Wanaume wengine hawana breki, mdogo wangu, eh? Hili si swala la kulifumbia macho, eh? Mwanaume kama yule anaweza taka kuingilia hivyo hivyo.
Sasa Aziza, mimi nitafanyaje unavyofikiria eh? Nitafanyaje?
Ushauri ninokupa mimi mdogo wangu, akikuletea tena upuuzi wake kama huo, eh? Nenda kamwone somo yako, eh? Kwanza na mtamtafutia watu wamseme, usikae kimya hata kidogo. Sawa mdogo wangu? Mume mwenye gubu la namna hii anakondesha mdogo wangu, atakukondesha mdogo wangu. Hivi wewe ujioni kwanza hapo ulivyokonda? Au ujioni sasa hivi mdogo wangu ulivyopungua? Eh?
Kazi kweli kweli.
Tena kazi kama kidogo. Kazi kweli kweli. Haya, mimi ngoja niende zangu. Maanake si unamjua huyo mume urudi uko ndani asija kaanzisha mabalaa mengine bure.
Balaa gani? Balaa gani? Atajijua mwenyewe. He, nisiongee mimi na wewe dada yangu inahusu. Nasikiliza dada. Kesho mwambie mama Tausi mgeni wake nakuja kumuona kesho. Na mengine tutaongea huko huko dada yangu.
Hayo unayapanga we mdogo wangu, eh? Wewe na malaika wako ndo mnayapanga. Huyo mume uko ndani, eh? Akikukatalia, akigoma usije. Ah, mimi sitaki matatizo ndugu yangu.
Anifanye nini? Anikatalie?
Ah.
Anikatalie kwenda kwa mamangu? Akubali, asikubali, afe kipa, afe beki, kesho mahomu. Mwambie mama natia timu. Nadhani umenielewa dada yangu.
Nimekuelewa, baki na bala lako.
Karibu mpenzi wangu.
Mimi naondoka zangu.
Niombe dua sasa dada yangu, unanichamba kama hivyo vitu gani?
Dua la nini? Huyo mume wako hivi kweli anaweza ukaombewa dua wewe kwa hiyo hali ya huyo mume wako uko ndani? Gubu gubu na yeye.
Nakwambia. Daziza, haya ndio watu wanasema kuolewa kutia mkono kizani, utoke na mume utoke na shetani. Mimi langu sijui subiani, sijui jinamizi, ngoja likanikabe.
Hilo nakata bibi, hilo nakata.
Litanikata mwaka huu.
Kupotea kabisa hii sehemu. Sio ya kupotea kabisa baba mdogo. Hapo upotei. Yaani huko kote kuuliza kwa kimti unaletwa mpaka hapa. Boda boda zote huko. Karibuni jamani, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Nyumba zetu hizi bwana. Za Uswahilini. Karibu tu. Karibu. Umekaacha mlango wazi. Tausi. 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 Njoo mke wangu.
Tuna wageni. Karibuni.
Asante.
Mke wangu leo tumepata ugeni.
Ndio.
Yule pale ni babangu mdogo.
Marhaba, ujambo?
Jambo. Karibuni.
Asante.
Yeye ni baba moja, mama moja na baba yangu.
Ndio.
Ila wao tangia juzi wako mjini.
Ndio.
Sema tu walivyotoka safari wako kuna mishughuliko yao wanaifanya. Sasa leo kama Mungu tu Hamadi pap tumekutana. Nikaona siwaachi. Ni moja kwa moja hadi nyumbani.
Haya.
Huyu bwana mimi ni binamu yangu. Huyu ni binamu yangu, mtoto wa shangazi yangu. Baba moja, mama moja na baba yangu.
Kwa hiyo na huyu mume wangu karibu.
Sasa huyu angekuwa mwanamke huyu. Zamani mimi nishaoa. Na jinsi lilivyo hivyo.
Lakini kwa kuwa mwanaume,
Huyu angekuwa mwanamke, mimi ndo ningewahi.
lakini kwa kuwa mwanaume basi mume wangu.
Haya kwenu haya.
Yeye anaitwa Mbaruku.
Haya mama, muhali gani?
Sisi salama tu babangu, tunamshukuru Mungu. Baba.
Sawa, ndio heri tuziombazo siku zote.
Ni kweli baba.
Sijui na nyumbani huko wazee hawajambo?
Hawajambo kiasi. Mama tu anasumbuliwa na typhoid. Mama. Aya, sijui na nyinyi huko za safari mtokako.
Si madam tumefika salama, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Sijui hao tuliowaacha huko tulipotoka. Maana Waswahili wanamsemo msafiri kakiri.
Msafiri kakili, msafiri kafiri.
Wanaosema msafiri kafiri hao ni wale ambao wasiojua vizuri lugha. Hivi kuna wasafiri wangapi ni waumini? Tena waumini wa kweli. Sasa kwa nini kuwaita wasafiri makafiri?
Ni kweli.
Hata mimi baba leo ndo umeifungua masikio. Nishazoea kusikia msafiri kafiri.
Aha, kumbe msafiri kakili inamaanisha nini?
Msafiri kakiri ina maana kwamba kakubali heri na shari zote zitakazompata wakati asafiripo, halikadhalika zitakazowapata wale jamaa na ndugu aliyowaacha huko alikotoka.
Ndio maana mboo kubwa dawa.
Mimi ndo kwanza kweli, mimi ndo kwanza nasikia leo.
Mambo mazito hayo.
Ukiendelea kukaa baba, tutapata busara nyingi.
Usijali mama, tuko pamoja.
Asante baba. Haya baba, basi mimi ngoja nikaendelee na ni jikoni huko nikalete
Haya mama, sisi tunakuruhusu.
maakuli. Haya, asante.
Kwanza jikoni umepaachaje huko?
Wali tayari. Mboga tu ndo namalizia kuchemka lakini imeshaiva.
Aha. Basi tupakulie kingi cha kututosha sisi hapa.
Haya, sawa. Ila basi uwape nani kina baba vinywaji.
Nini? Aha. Haya.
Haya. Samani, naomba tutete kidogo basi. Baba, mume wangu, si wateti.
Yeah.
Nateta kidogo tu.
Wewe usijali, kuwa na amani.
Yaani maneno yetu vijana, nataka nizungumze naye kidogo.
Kuwa na amani mama,
Haya, choma.
Haya, nakuja. Baba, nikirudi mdiscuss vinywaji ambavyo mtatumia.
hamna tatizo.
Maana huku wanzuki hamna huku.
Wewe sasa ulikuwa unashangaa nini pale?
Mume wangu, nitaacha kushangaa. Unaniambia nifanye chakula kingi, hicho chakula kingi kiko wapi?
Sasa wewe mimi nanihusu nini? Mimi nanihusu nini? Hata kama ndugu zangu wanieleweje? Naonekana mimi mchoyo? Naonekana mimi sipendi ndugu au?
Sio hivyo Kimti, unachokisema wewe unakijua, mimi ndio maana nashangaa. Chakula nilichoandaa ni chakula tu, yani kama kawaida tunapokula mimi na wewe. Sikuongeza, sikupunguza. Alafu unaniambia nilete kingi. Mimi nakitoa wapi hicho chakula? Hebu sema wewe mwenyewe.
Fanya maarifa. Wakati mwingine unatakiwa utumie akili.
Nifanye maarifa gani mume wangu na wakati tayari wageni wako ndani? Mimi sikujua kama utakuja na wageni. Kwa nini hivi lakini jamani?
Kwa hiyo unataka kuniambia nini?
Nikwambie nini? Chakula si kingi kama unavyotaka wewe. Mimi sikujua kama utakuja na wageni. Na wala si kosa langu. Mbona unataka kumshushia balaa jingine mwanaume?
Ni kosa lako yeye, kwani usipike kingi?
Nipike chakula kingi kivipi? Uliniambia mimi kama utakuja na wageni? Eh? Na kingine, hebu ngoja nikwambie wewe mwanaume. Kwani unapenda kutia ulimi wako puani? Eh? Nikipika chakula kingi unasema mimi nafanya ubadilifu wa chakula. Na umenikomesha, umeniambia nisiongeze idadi mpaka uniambie. Uliniambia mimi kama niongeze chakula? Uliniambia mimi kama unakuja na wageni? Eh? Hebu nyoosha maneno yako. Kwa nini unakuwa mnoma noma wewe mwanaume? Ndani unaongea hivi, nje unaongea kila kitu unakijua. Eh? Mimi mfalme njozi kama nitaota kama unakuja na wageni? Au unataka nionekane mimi nina roho mbaya ya chakula?
Hilo utajua mwenyewe. Mimi nachotaka tuwekee pale chakula kingi cha kutosha, tule. Tuwekee chakula chote cha kutosha pale watu watatu.
Eh? Jamani. Sasa nikikupakulia ninyi kwa hiyo mimi nikae na njaa.
Utapika kingine?
Sasa hivi kwa chakula nianze kukipika jamani, mpaka kije kuiva ni leo kweli?
We, usitaki kunizingua wewe. Sawa, ukishinda na njaa umetaka mwenyewe. Hususan wali unaopika mara moja unaiva kwa dakika hizi tatu kinakuwa kiko tayari.
Kimti.
Emfanya haraka katupakulie. Katupakulie haraka haraka tuje tule pale. Tena hakikisha unapokuwa vyakula vyote kuanzia matandu mpaka makoko nikute ipo kwenye sahani. Umenielewa? Hakikisha unaweka mchuzi wa kutosha, nyama weka zote, na ukifanya ubadhirifu wa chakula chochote nakuja kukagua huko na utanikoma wewe.
Poleni.
Asante.
Haya baba. Bismillah.
Huo utakuwa wa mwisho. Mume mdogo.
Karibuni.
Haya, asante mama. Asante sana.
Karibuni.
Haya mama.
Anzeni tu.
Haya.
Haya.
Mzee Malima, nyinyi hapa endeleeni tu, jisikieni huru, mko nyumbani, sawa?
Ah.
Mimi nakuja sasa hivi.
Aha. Sawa.
Safi. Naona umeshiba. Nilizani utakuwa umebakisha, ungenikoma leo. Sasa uwali leo tunakulaje?
Kila siku tunakula. Tunanao alafu tunakula. Maji hapo nao.
Nani kuna wishi?
Hata ukinasa iko chakula kinalika. Nitakulaje mimi wali mkavu kiasi hiki? Nyama zote umepeleka wapi?
Nyama nimepeleka wapi? Kwani mchana ulipokuja na wageni ukaniambia nibebe chakula chote nikuwekeni hapa nikutengeni kuanzia nyama mpaka chakula na nikakijaza pale. Ulitegemea kitabaki kitu gani? Eh? Kwa bajeti gani tuliyopika leo iliyozidi mpaka nani nyama zibaki? Si ulikuja jikoni ukachunguza na ukaona? Na nilikwambia bajeti tuliyopika kiasi chetu mimi na wewe. Ukaniambia mimi na chote na wewe usile. Na nimekaa na njaa mpaka saa hizi. Kwa amri yako bwana.
Tausi, utapakuaje nyama zote? Eh? Tausi, hivi una akili kweli wewe? Kwa nini uweke nyama zote? Ina maana kuweka nyama zote na kuweka chakula chote mbele ya wageni ndio uonekane wewe ni mkarimu sana. Ili unataka upate sifa mbele ya wageni uonekane wewe una maana sana au kitu gani? Unashindwa kuzibagua nyama nyingine hizi kwamba hizi za mume wangu usiku tunahitajika tule. Unashindwa kukibagua chakula kwamba hii mboga inatakiwa baadaye watu tule tu nafasi tule. Unakuja kuniwekea mimi wali mkavu hapa. Ni yako ulikuwa mimi nile wali mkavu. Hey. Kwa hiyo wewe inaelekea wazi kwamba ulipanga mimi leo nile wali mkavu. Wewe ni mtoto kiasi gani? Kila siku nikuelekeze? Kila siku unataka kila kitu tu uelekezwe. Leo fanya hivi, kesho fanya vile, kesho kutwa fanya vile. Wewe umekuwa mtoto humu ndani?
Alafu unajua mimi sikuelewi. Sio wakati mwingine unavyoongea unakuwa umebuya unga au umevuta bangi. Eh? Unajua wakati mwingine unakuwa unaropoka tu. Kwa nini lakini unakuwa maneno yako wewe uyasahihishi? Eh? Kwa nini unapenda mimi kunitia lawama? Kwa nini unapenda kunipa kesi ambazo sio za kwangu? Kosa liwe la kwangu, liwe nimeteleza bahati mbaya, hata wakati mwingine liwe la kwako. Kwa nini unapenda kunipa mimi majukumu yote? Eh? Ina maana mimi sijawahi kufanyia jema? Sina jema mimi kwako?
Mimi nasema hivi, wewe kampeni zako za mimi kula wali mkavu basi umefeli kwa taarifa yako. Wewe umepanga mimi nile wali mkavu? Siwezi kula mimi wali mkavu, umefeli. Na kwenda zangu natoka hapa naenda zangu kununua chipsi kuku, pilipili kibao, kachumbari mingi, ukwaju, chumvi. Afu naleta hapa ni kuona unatolea tolea hayo macho yako haya. Na kuzaba makofi. Mwanamke gani una haya, una nidhamu? Wewe huwezi kujua nidhamu ya mume ikoje. Kwenu wote mna roho mbaya. Na laiti kama ningemjua kungwi wako wewe, ningemchamba juu ya mateso mambo yako unanifanyia mimi. Mwanamke gani una adabu na mume? Mwanamke gani una nidhamu na mume? Mwanamke gani huwezi kujistiri mbele ya mumewe? Unanilisha mimi wali mkavu, ndivyo ulivyofunzwa na kungwi wako? Au naye kungwi wake ndivyo kungwi wako ndivyo alivyofunzwa na kungwi wake? Kwenu ukoo mzima wote ni pumbavu, shenzi nyinyi. Na kwenda zangu kununua vyakula afu uje hapa nikono nitaka kutoa shobo shobo za kutolea macho hapa na kutandika makofi na ugusi wala uli. Shenzi, shenzi ukoo mzima. Hamna adabu ukoo wote wenu nyinyi.
He, Mungu wangu. Tausi. Nini kimenikuta? Mwanamume haeleweki mwezi mchanga. Haeleweki zimepokwa. He, wanawake wenzangu nye mnotoka waume. Kama mnavyopima ukimwi halahala na wahusia na wanaume mkawapime akili. Mwanaume hana akili vo. Aka. Yeye ndo aliniambia kaja na familia yake, niwape ubwabwa, niwape nyama. He, afu yule babu alipotumbua macho, sijui madalali wale kaja nao atafuta chumba. Wamejitakasa toka walipotoka, kaniletea hapa. Babangu, mjombangu alifikiria hata nikomoa mimi hata ona nitakula watakula mimi nitakaa na njaa. Wenzio wamekifyeka wamemkomesha. He. Eti analetea ananiambia ndugu zangu hata kwenye harusi watu wenyewe sijawaona. Tena hata huyu ututusa ndio binamu. Kaka bwana, si ndo ba mdogo si nani, eti anaanza kutoa, anawatoa mesali tena pale. Sijui kwenye basi, sijui abiria. Misali gani ile katoa? Sema kwenye basi sijui abiria BC sijui mjusi kafiri. Kumbe anacheka. Kaka, mdomo ukoma usinigombanishe na kimti. Hiki mti naona kimzizi.